Kanisa limekuwa nyuma. Pamoja na kanisa kushiriki katika hatua zote za waumini kuanzia ubatizo, ubarikio, ndoa na pale familia inapojaliwa watoto, kanisa linashiriki. Litashiriki kuwabatiza, litashiriki kuwabariki. Na Baba Askofu, viongozi wa dini mmekuwa mkiitwa na Wakristo kwenda kuweka wakfu nyumba zao. Wakristo wanapopata mali, wanapojenga nyumba, wanawaita viongozi wa kiroho kwenda kuona mafanikio yao na kuwaomba wabariki kazi za mikono yao. Na Baba Askofu, kanisa limekuwa likishiriki pale ambapo Wakristo wanafariki. Linashiriki kutengeneza faraja kwa familia, linashiriki kwenda kuwapumzisha kwenye ibada zao za mwisho. Lakini lipo ombwe, na nikuthibitishie Baba Askofu, mpaka nasema hapa nina utafiti uliokamilika. Liko ombwe baada ya viongozi wa kiroho, wachungaji na maaskofu kumaliza msiba pale nyumbani, mnapoondoka hamrudi kuangalia wale wajane na yatima, hasa kwenye swala la mirathi, na mnatoa mwanya kwa ndugu na wengine wakiwa Wakristo kutumia huzuni ya mjane, kutumia huzuni ya watoto wale walioachwa, kutengeneza mchakato wa mirathi ambao mwisho unaenda kudhulumu haki za wajane na yatima. Baba Askofu, nilikuwa naomba kibali cha Mungu siku moja nipate fursa ya kuzungumza, hasa mkiwa wengi. Nilisema hapa nimalizie hapa, na hapa nazungumza kama waziri wa ardhi. Tusije tukakutana kule Azania Jumapili ijayo ukaanza kushughulika na mimi kama muumini. Baba Askofu, kama kanisa halitatoka sasa lianze kusimamia Wakristo kwenye masuala ya mirathi, naamini litakuwa halijatimiza wajibu wake wa kulea waumini. Lakini Baba Askofu, watu wengi hasa marafiki zangu na watu wengi mnaokutana nao kwenye kazi, ukimwambia aandike wosia, anamaanisha wosia atajichulia kutangulia mbele za haki, na watu wengi hawaandiki. Lakini Baba Askofu, ninyi viongozi wetu wa kiroho, wakati wote mnatufundisha kwamba hapa duniani hakuna mji udumuo, na wakati wote mnatufundisha kwamba tupo safarini na maisha ya binadamu hapa duniani sio marefu. Ni kuwaombeni sana muunganishe mafunzo haya na mafunzo ya kuandika wosia. Watu wote wanaofariki na kuacha wosia wanahakikisha wale wanaowaacha.
Vos FM.